QTV, we set standards.
Ojijo, what's popping on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania, na hapa ni Q Update, sehemu pekee ambayo unakula info zote ambazo zinakuwa zina trend ile kinoma kwenye mitandao ya kijamii. So niko zangu hapa najiuliza kama Harmonize akikutana na wale Waswahili waliosema subira yavuta heri atawapa nini? Kwa sababu inavyoonyesha sasa hivi kidogo mambo ni mazuri kwake kutokana na posti ambayo bibie Kajala ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, imeweza kutudhihirishia hayo, kwani leo ameweza kuposti picha na kuandika take me back, alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka, alafu mwisho akamalizia au basi. Hii ni moja kati ya maneno ambayo Harmonize kipindi kile anamwomba bibie Kajala msamaha alikuwa anayatumia sana kipindi kile, anasema take me back mama, sijui na nini, vitu kama hivyo. So Harmonize naye akaona ili swala liweze likanipita hivi hivi, akasogea upande wa comment pale, alafu akaandika Maldives na Santorini, alafu akaweka kialama cha kopa, alafu akaandika next na vialama vya ndege. Za chini chini zinasemekana kwamba Harmonize ndo anasimamia mchongo mzima wa bibie Kajala kwenda kula bata sehemu tofauti tofauti, bata ambazo tunakuwa tunamuona bibie Kajala na tupostia kila siku. So huenda Harmonize akasimamia mchongo wa bibie kwenda Santorini, sehemu ambayo hata Ommy Dimpoz alishawahi kwenda na kufanya project yake ya video ile ya ngoma inajulikana kama Umeniweza. So kwa leo tunaweza tukaishia hapa, ila cha kujifunza kutokana na Harmonize ni kutokukata tamaa kwenye kile ambacho tunakuwa tunakipigania, kwa sababu kidesign fulani hivi kama kashaweza kumrudisha Kajala ambaye watu walikuwa wanahisi hataweza kurudiana naye tena. Ishoboy Jumbo kwenye 1 and 2 alikuwa amesimama mtu mzima much more. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu. Lakini kama utakuwa hujatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, utakuwa unatukosea sana. Cha kufanya wewe andika QTV Tanzania, alafu utakuwa umetupata vizuri sana. Till next time, bye bye.